Na wahudumu wa magari, bodaboda na wakazi wa kaunti ya Bungoma wameisuta serikali ya Kenya Kwanza kutokana na ongezeko la bei ya mafuta kama ilivyotangazwa na mamlaka ya kudhibiti bei ya bidhaa za petroli humo nchini, EPRA, hapo jana. Huyu hapa Edna Munyei na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Wahudumu hao wanasema kwamba bei hiyo mpya itawaathiri kwa kiwango kikubwa, wakisema kwamba itawabidi kuongeza nauli kwa abiria na huenda ikawa vigumu kwa abiria hao kusafiri. Aidha, wasafiri na wakazi wamesema kuwa kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta, hali ya maisha itakuwa ngumu zaidi kwa Wakenya wengi wenye mapato ya chini ambao watashindwa kumudu mahitaji yao ya kimsingi.
Majina najulikana kama Dennis Walewa. Mimi ni mwanabodaboda hapa Getias Traffers. Ya bei ya mafuta kupanda imeniathiri mimi sana. Imeniathiri in that kila siku huwa nanunua mafuta lita at 179. Saizi mafuta imepanda, my customers they don't want to do it, to subscribe to the current price. So hiyo ndo changamoto kwangu mimi, loss ndo naendelea kupata instead of a profit.
Kwa majina ni Kasim Ochieng. Sasa hii mafuta imepanda, maisha imekuwa high. Watu wana usafiri ni ngumu, unaenda kuona watu hii shule, pesa inafinyika, unafika chuo unaachia mtoto pesa kidogo. Ningependa kuomba serikali muangalie hii maneno.
Niathiri in that kitambo kubeba mtu kutoka Mateka hadi hapa town imekuanga 100, lakini hata customer bado hasubscribe kwa hiyo 100. Unapata mnapingana mpaka ufikishe 80 bob, lakini saa hizi bado wamekatalia 70 bob, 80 bob, na mafuta imepanda. Unaona ya kwamba utazunguka mara mingi sana ndipo ufanye nini, ufikishe 200 ukunywe lita
Katika taarifa iliyotiwa saini na mkurugenzi mkuu wa EPRA Daniel Kiptoo ni kwamba bei ya petroli imeongezeka kwa shilingi 16 na senti 96, dizeli kwa shilingi 21 na senti 32, huku mafuta taa ikipanda kwa shilingi 33 na senti 13 kwa lita. Kiptoo alibainisha kuwa bei iliyoongezeka ilitokana na uzani wa wastani wa gharama ya bidhaa za petroli zilizosafishwa kutoka nje. Mabadiliko hayo sasa yanamaanisha kuwa super petroli sasa itauzwa kwa shilingi 211 na senti 64, dizeli kwa shilingi 200 na senti 99 na mafuta ya taa yatakuwa yakiuzwa kwa shilingi 202 na senti 61 kwa lita moja. Hata hivyo, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema kwamba huenda bei hiyo ikaongezeka kwa shilingi 10 kila mwezi hadi mwezi Februari mwaka ujao. Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Mnyei.